Saidie kuhakikisha kidogo.
Inabidi waivute kule.
Haya, sasa asante, asante, asante. Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Tabasamu kwanza amalize nafasi za bunge, na baada ya hapa sasa nitatoka dakika hiyo ya Mheshimiwa Tabasamu, tafadhali, kwa niaba ya wale wabunge wawili wa mkoa wa Mwanza, wawakilishi wa wabunge wa mkoa wa Mwanza, kwa dakika 2 tafadhali, karibu sana.
Kuzama hiyo hii kuzama ile kwa hiyo unajua bwana
Asante sana Mheshimiwa Kakoko kwa salamu hizo. Sasa baada ya hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimkaribishe mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, Comrade Ruben Kizwe, ambaye naye pia kwa dakika chache atakuja kutoa salamu zake, na baada ya hapo sasa tutaanza kuita wataalamu wahandisi ambao watakuja kutupa taarifa mbalimbali kuhusiana na ujenzi wa meli ya Uganda. Comrade, karibu sana. Mkuu wa mkoa wa Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye ni mbunge wa jimbo la
yaani unaona hiyo inabidi hapo anapogeuza hivi, anapoenda hivi inabidi uende hivi uende hivi uende hivi
Ura, waheshimiwa wabunge mliopo hapa, waziri wa
ila leo hawezi kufanya kwa sababu yenyewe inabidi
kutoka mikoa mbalimbali, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi,
sasa inabidi tu ukae hivi hapo
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi! Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyotambulishwa, mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, na kwa miradi ile ambayo imeshatekelezwa, kwa marubani wenzangu wanaweza kunielewa nitakaposema hivi: nyoka akiwa anaingia kwenye ndege, chini ya ndege nini kinachobaki? Marubani na mainjinia huwa hawaendi kumshika wakamtoa. Wanachokifanya huwa wanainua ndege inapaa mpaka eneo tunasema above the snake line. Above the snake line ni pale ambapo nyoka yule hawezi kuchukua oxygen tena, si kupata joto ambalo linaweza likamfanya endelee kusurvive. Kwa hiyo nyoka yule huwa anadondoka moja kwa moja kutoka kwenye ndege. Kwa hiyo kinachofanywa na Dr. Samia hiki ni above the snake line. 2024 na 25 hii mechi inaenda kuchezwa above the snake line. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama nilivyotangulia kusema ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lazima niseme kidogo
Tunayokuwa naye
Yaani